Mkuu wa Jeshi la Polisi nchini IGP Simon Sirro amesema wameanza uchunguzi wa tuhuma za kampuni ya Q-Net inayodaiwa kuwadhulumu fedha walimu na watumishi wengine waliojiunga na kampuni hiyo kwa madai ya kupata fedha ili kuchukua hatua zaidi. Basil Elias ana taarifa zaidi kutoka mkoani Geita.
Akizungumza mara baada ya kukagua ujenzi wa nyumba 18 za polisi eneo la Magogo mkoani Geita, IGP Sirro anasema wameanza kuchunguza tuhuma hizo ili wachukue hatua.
Kauli yetu ni uchunguzi, kwa sababu tumepata hayo makampuni ambayo wanasema ni ya kitapeli. Kwa hiyo tumefungua jadala uchunguzi na nimemwelekeza mkurugenzi wa upelelezi za jinai hapa nchini, Commissioner Boaz. Ameunda task force, tunajaribu kupeleleza kupata ukweli wa haya makampuni. Kwa hiyo nafikiri baada ya muda mfupi tutapata ukweli wa jambo na tutawaambia wananchi waweze kuelewa kuhusu hayo makampuni.
Kuhusu ongezeko la matapeli wanaotumia simu za mkononi kuwaibia wananchi kwa kuhamasisha kutuma fedha kwenye namba zao, IGP Sirro anasema.
Lakini kwenye kila wilaya sasa kutakuwa na kiongozi anayesimamia upelelezi wa makosa ya mtandao. Waandishi wa habari lazima muelewe kwamba haya ni makosa ni mageni, ni mapya, kwa hiyo yanahitaji kwa kweli weledi wa hali ya juu. Kwa hiyo na sisi tunajitahidi sana, watu wetu wengi tumewapeleka nje kusoma kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanaweza kudili na haya maswala. Kwa hiyo najua bado ni changamoto kwa sababu ni makosa mageni.
IGP Sirro ametoa mwezi mmoja kwa mkandarasi anayejenga nyumba za polisi kumalizia ujenzi huo ili polisi wapate makazi ya kudumu, huku kamanda wa polisi mkoa wa Geita akishukuru serikali kwa kuwajengea makazi bora.
Kwa hiyo baada ya kuona wamekwama, mimi nilitoa fedha milioni 500 kutoka kwenye mfuko wa tuzo na tozo kwa ajili ya kumalizia hizi nyumba za familia 18. Kwa hiyo nipongeze sana kamati ambayo inasimamia ujenzi, naona wanakwenda vizuri. Tulikuwa tumekubaliana kwamba Oktoba nyumba hizo zimekamilika na familia ziwe zimeshaingia, lakini naona bado kwa sababu ya changamoto hapa na pale hawajamaliza zile nyumba. Lakini kwa vile wameniahidi tarehe 1 mwezi wa kwanza 2021 askari watakuwa wameingia, nitatuma ujumbe kutoka makao makuu ya polisi kuja kukagua hizo nyumba.
Wao waliona waunge mkono juhudi za Mheshimiwa Rais, kuhamasika kuna Mheshimiwa Rais anajenga nyumba za askari wake, na wenyewe wakajitolea kujenga hizo nyumba hizo 18. Lakini ya mwisho afande ni wewe mwenyewe. Afande, umeona juhudi za wafanyabiashara wa mkoa wa Geita, ukaona lazima uunge mkono. Ukatoa hiyo fedha taslimu milioni 500 ni fedha za tuzo na tozo za jeshi la polisi.
Kutoka hapa kwenye nyumba za polisi hapa eneo la Magogo mkoani Geita, Basil Elias, IT.